Usiogope wala usifadhaike wala usiogope jambo lolote. Anasema maana nitakuwa upande wako, nitakushika kwa mkono wangu wa kuume wa haki yangu. Na anasema hivi, wote wale wanaosimama mbele yako wakishindana nawe watakuwa si kitu mbele yako. Yesu Kristo apewe sifa. Hiyo ni Isaya 41 kuanzia ule mstari wa 10. Ukisoma pale utapata hilo neno. Na hizi ni habari njema za ufalme wa mbinguni. Haijalishi uko katika mazingira gani ama uko katika chochote kile ambacho unakipitia, mazingira hayamzuii Mungu kuja kwako kufanya chochote kile, kwa sababu neno la Mungu katika ile kitabu cha Ayubu anasema hivi, Ayubu anasema hivi, najua ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Makusudi ya Mungu kukuponya hayawezi kuzuilika. Makusudi ya Mungu kukuvusha hayawezi kuzuilika. Jina la Bwana libarikiwe. Leo hii waweza kuwa hapo ulipo. Sikiliza nikwambie, Yesu Kristo tunamuona katika Bible akiwa na umri wa miezi siku 8 alipopelekwa hekaluni, tukamwona tena kwa siku akiwa na miaka 12. Lakini baada ya miaka 12 hatumuone Yesu Kristo ama akitajwa, ama tunakuja kumwona Yesu akiwa na miaka 30. Yesu Kristo apewe sifa. Kwa hiyo hizo miaka hapo katikati alikuwa wapi? Tunamwona Yesu Kristo alipoanza kuhubiri, alipoanza tu kuhubiri tu pap, wakaanza kusema huyu ni mwana wa yule seremala, huyu ni fundi seremala. Anatajwa hivyo kwa sababu gani? Kuna siku walimuona akiwa seremala, kuna siku walimuona akifanya kazi ya useremala, na ndiyo maana wakasema huyu ni seremala, mwana wa mzee fulani hapo, mzee Yusufu. Wanafanya kazi na baba yake, ni fundi seremala. Wakaanza kuelezana na inawezekana akatokea mtu mmoja pale akapinga, hapana bwana, akasema hakuna, huyu amenitengenezea na viti vyangu pale nyumbani, alitengeneza sofa zangu, hata ukitaka kwenda kuziona nitaenda kukuonyesha, mimi namfahamu huyu kijana. Kwa hiyo kuna wakati ambapo Yesu alifika mahali akawa wa kawaida sana, wa kawaida, akawa ni wa kawaida, lakini ndani yake kuna kusudi la Mungu, ndani yake ameubeba ulimwengu, ndani yake kuna focus iko huku ndani inasubiri tu majira na wakati vipate kuadia. Ulipoadia wakati, Yesu Kristo apewe sifa. Na wewe leo unaweza ukawa leo wewe ni unafanya kazi zako, wewe ni dereva bodaboda, wewe ni mama ntilie mahali, wewe unafanya tu kazi ambayo watu waweza wanakubeza, wanakuona wewe uko tu, lakini nakwambia hivi, wakati ulipowadia, Yesu Kristo apewe sifa. Likaja wazo moyoni, likaja wazo moyoni mwa Yesu Kristo ya kwamba nataka nikabatizwe. Nani alimwambia? Hatujui, lakini yeye akasema nataka nikabatizwe, na hapo hapo akaanza kazi. Yesu Kristo apewe sifa. Litakuja wazo moyoni mwako, nini ufanye. Wazo hilo linatoka wapi? Linatoka kwa Mungu, ya kwamba hivi hapo ulipo si mahali pako. Kwa hiyo huna haja ya kujidharau, hiyo ni njia tu. Jina la Bwana libarikiwe. Yawezekana watu leo wanakudharau, yawezekana leo watu wanakuona wewe ni wa kawaida. Lasema hivi, makusudi ya Mungu hayawezi ya kuzuilika. Yuko Mungu anayesikia maombi yako, yuko Mungu anayekutazama kuliko unavyofikiri. Jina la Bwana libarikiwe. Ilipofika majira ya wana wa Israeli kutoka katika utumwa, neno la Mungu linasema ilikuwa ni kama wako ndotoni. Yesu Kristo apewe sifa. Ilikuwa ni kama wako ndotoni, yani kwamba ni jambo ambalo haliwezekani. Yesu Kristo apewe sifa. Anasema hivi neno hili katika kile kitabu cha Isaya 41 anasema usiogope wala usifadhaike, kwa maana mimi ni Bwana Mungu wako, nitakuwa pamoja nawe. Tena anasema nitakushika kwa mkono wako kuume, wala usifadhaike. Anasema watu wote wale wanasimama mbele yako, anasema watakuwa si kitu mbele zako. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu Kristo apewe sifa. Usijidharau, usijione mnyonge, usijikatie tamaa. Yuko Yesu Kristo, Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Unapokiri hili neno ya kwamba Yesu Kristo, soma katika kitabu cha Isaya 40 41:10 anasema usiogope Kwa maana mimi ni Mungu, ni pamoja nawe, ni usifadhaike, maana mimi ni Mungu wako, nitakushika kwa mkono wangu wenye nguvu. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu Kristo yupo hapo ulipo. Yesu Kristo yupo hapo ulipo. Neno la Mungu linasema lile neno haliko mbali, tuseme ni nani atapanda juu kwenda kulishusha, ama liko chini, niseme ni nani atashuka chini kwenda kulipandisha, bali li karibu nawe kuliko mavazi yako. Ili neno unapolikiri kinywani mwako linageuka kuwa Mungu katika kinywa chako, linageuka kuwa upanga katika kinywa chako, linageuka kuwa uweza wa Mungu ndani yako. Yaani linageuka kufanyika uweza, linageuka kuwa Mungu, linageuka kufanyika vitu visivyovishikika. Jina la Bwana libarikiwe. Pale akili zako zilipofika mwisho, Mungu anataka aanzie hapo aende juu. Mungu anataka aanzie hapo akupeleke juu. Mungu anataka aanzie hapo ashangaze ulimwengu. Watu walimshangaa Yesu Kristo, wanasema huyu si mwana wa yule mzee Yusufu? Yupi yule seremala? Walikuwa wanapouaga nyumba na baba yake. Huyu bwana tunamfahamu, hivi vitu wanaofanya si vya kawaida. Unafikiri mpaka walipofika hapo akasema hivyo ni waliona ni mtu wa kawaida, lakini majira na wakati ulipowadia mambo makuu yalitendeka. Nasema hivi, majira na wakati ukawadie kwako katika jina la Yesu Kristo, mambo makuu na ya ajabu yakatendeke kwako. Usijidharau wala usivunjike moyo, usijione kwamba wewe ni dhaifu. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu Kristo na apewe sifa. Ache kuwa katika hali ya kinyonge. Yuko Mungu karibu yako, yuko Yesu Kristo mahali hapo, anasema niliko nanyi nitakuweko. Ikiwa ni hivyo, usijione mnyonge, usifadhaike. Uko katika hiyo kazi unafanya siku ya leo, uko katika hiyo ofisi ulioko mahali siku ya leo, Yesu mara moja tu aweza kufanya mambo ya ajabu mno katika maisha yako na dunia ikashangaa. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu Kristo apewe sifa. Kwa hiyo huu si wakati wa kukata tamaa, si wakati wa kuvunjika moyo, si wakati wa kurudi nyuma. Usivunjike moyo katika jambo lolote lile. Majira na nyakati ulipowadia, Yesu Kristo akaenda akabatizwa, akaanza kazi. Jina la Bwana libarikiwe. Hii kazi yote ambayo unaiona, ambayo tunasema habari za Yesu, Yesu alifanya kwa miaka 3 tu na nusu. Jina la Bwana libarikiwe. Yaweza kuwa hapo ulipo, uko katika maandalizi ya ofisi yako, uko katika maandalizi ya kujenga nyumba yako, uko katika maandalizi ya kufanya mambo makuu, kwa sababu neno la Mungu linasema hivi, wamjuao Mungu wao watatenda mambo makuu, nawe utatenda mambo makuu katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Neno la Mungu limeshasema. Kazi yako ni kuamini. Yeyote yule amwendaye Mungu lazima aamini ya kwamba yupo, tena huwapa thawabu wale wamwendeao. Amini neno la Mungu, na hili neno la Mungu ni Mungu katika jina la Yesu Kristo. Unapoamka asubuhi ama unapofanya kazi zako, ili neno likiri katika kinywa chako, ili neno litageuka kuwa Mungu. Ndiyo maana ya neno Emmanuel. Yesu Kristo alipozaliwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu Kristo apewe sifa. Acha kukaa katika hali ya kinyonge. Yuko Mungu, yuko Mungu akuponyaye, yuko Mungu akuvushaye. Watu waweza kusema, mazingira yaweza kuongea. Sikiliza nikwambie, angalia neno la Mungu linasemaje kukuhusu wewe. Sikiliza, Yesu Kristo alipoanza kuhubiri, neno la Mungu linasema hivi, akachukua chuo cha na akatafuta gombo la chuo, akachukua akaenda akasoma kwenye chuo cha nabii Isaya. Neno la Mungu linasema hivi, akatafuta mahali palipoandikwa habari zake. Kuna mahali kuna habari zako katika hili neno. Chukua hilo neno kama ile nilivyokuambia hapa, anaposema katika ile kitabu cha Isaya, ukisoma kwanza ile mstari wa 10, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, nitakushika kwa mkono wangu wa kuume wenye nguvu, wala usifadhaike, na wote wasimamao mbele yako watakuwa si kitu. Jina la Bwana libarikiwe.
Yesu Kristo apewe sifa. Neno moja nimelitaka kutoka kwa Bwana. Daudi anasema hivi, nalo nitakalitafuta, nikae nyumbani mwake, ni utafakari uzuri wake. Neno moja ukalitafute ni kukaa na kulisoma neno na kutafakari uzuri wa lile neno na kulikiri katika maisha yako lipate kutokea. Mtu wa Mungu, silaha yako katika Yesu Kristo ni lile neno la Mungu lilioko ndani yako ambalo nalisema na likageuka likawa uweza wa Mungu ama likawa Mungu ndani yako. Yesu Kristo apewe sifa. Usikae katika hali ya kukata tamaa wala ya kuvunjika moyo wala ya kujidharau. Yuko Mungu aonaye machozi yako. Yuko Mungu ambaye anakuvusha. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu akisema amesema. Yesu Kristo alipowaambia wanafunzi wake tuvuke mpaka ng'ambo, Yesu Kristo apewe sifa. Wakati wanavuka mpaka ng'ambo, hapa katikati ili wafike ng'ambo, palikuwa na misukosuko, palikuwa na upepo wa mbisho, palikuwa na misukosuko ya kuzama, palikuwa na chochote kile ambacho kinafanya wao wasifike ng'ambo. Lakini kwa sababu Yesu Kristo, kwa sababu Master ameshasema tuvuke mpaka ng'ambo, anasema hivi, hauvuki kwenda ng'ambo peke yako, unavuka na Yesu Kristo. Pamoja kuna upepo wa mbisho, pamoja kuna majaribu hapa na pale, lakini tazame neno la Mungu anasema kwamba niko pamoja nawe, nitakushika kwa mkono wako wa kuume. Yuko Yesu Kristo anakushika kwa mkono wa kuume. Yuko Yesu Kristo anakushika kwa mkono wa kuume. Usifadhaike, usirudi nyuma, usitazame upepo, usitazame mambo haya na yale, mtazame Kristo, naye atadhihirika katika maisha yako. Naye Yesu alipofika pale ng'ambo mwa Genezareti, haikuishia hapo. Wakaja watu wawili wenye pepo, ambapo neno la Mungu linasema pale hadi walikuwa ni wakali kiasi kwamba watu hawakuweza kupita ile njia ya makaburini. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini mapepo yakaongea ndani ya wale watu, mapepo yakamwomba Yesu Kristo ya kwamba Bwana, umekuja kututesa kabla ya wakati wetu, usitutese, tunakuomba tuiingie lile kundi la nguruwe. Yesu Kristo akasikia maombi ya yale mapepo, na alipoyasikia akayamuru yaende kule. Ikiwa Yesu Kristo alisikia maombi ya mapepo, je, wewe si zaidi? Wewe si zaidi? Usijikatie tamaa, usijidharau. Yuko Mungu mbinguni. Hata wanadamu wote wangekuacha, hata wanadamu wote wangesema wewe hufai, Yesu Kristo anakuona wewe ni wa thamani, anakuona wewe ni wa maana. Ndiyo maana alikuja kwa ajili yako, alikuja kwa ajili yetu sote kutukomboa. Upendo wa Yesu Kristo hauna mipaka. Upendo wa Yesu Kristo unavuka dini zote. Upendo wa Yesu Kristo unavuka hali yako ulionayo kwa sasa. Udhaifu wako na hali yako ama maskini wako ama utajiri wako hauzuii Yesu Kristo katika maisha yako. Yuko Mungu ambaye anahitaji roho yako. Yuko Yesu Kristo ambaye anakuhitaji. Wewe ni wa thamani sana mbele zake. Wewe ni wa maana sana katika maisha yake. Yesu Kristo anakupenda sana. Yesu Kristo anakuhitaji kama ulivyo. Aondoe kile cha mwovu shetani, apande kilicho chake. Usijidharau, usijikatie tamaa. Wewe ni wa maana sana. Watu waweza kukunena wawezavyo, hao ni wanadamu, lakini yuko Yesu Kristo abadilishaye upepo. Majira na wakati ulipowadia, Yesu Kristo akaanza kuhubiri. Wakaanza kusema tunamfahamu huyu ni mwana wa fundi seremala. Hata wewe hapo ulipo, Yesu Kristo yuko tayari kubadilisha njia zako. Ni wewe ukubali kubadilisha mwenendo wako. Kubali Yesu Kristo awe Bwana Mwokozi wa maisha yako, utamuona katika maisha yako akikutendea, akikupigania. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, ninaomba unirehemu. Nimelisikia neno lako, ninaomba rehema zako. Rehemu njia zangu Bwana, rehemu kila eneo langu Bwana, uovu usitajwe kwangu, katika jina la Yesu. Ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uandike jina langu katika kitabu cha uzima, unifanye kuwa wako tangu sasa na hata milele. Amen.
Nyosha tu mkono wako, weka mkono wako kifuani. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninamwombea mtumwa wako huyu, ninamwombea mwanafunzi wako huyu kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Kila hila za giza zilizomwonea ninaziharibu katika jina la Yesu Kristo. Every chain I break up in Jesus name. Kuanzia sasa, kila kamba ya kuzimu, kila mnyororo wa giza ninauvunja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninaharibu hila za giza, ninaharibu hila za kuzimu, ninavunja na kukata kila kamba katika jina la Yesu Kristo. Ukainuke sasa, ukaangaze katika njia zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, na kila kizuizi kilichokuzuia katika maisha yako kikang'olewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Baba, ninakushukuru. Baba, ninakuinua katika jina la Yesu Kristo.